Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atakayenidhaminia viwili nitamdhaminia pepo kwa Allah. Pepo kwa Allah ipo. Vile ambavyo tutakavyovidhamini kwa Bwana Mtume, tukimdhaminia hivi, naye atatudhaminia pepo. Anasema mkinidhaminia kile ambacho kiko katikati ya mapaja mawili, huku paja na huku paja, kilichokuweko katikati. Alafu mtu ukisema anakwambia matusi. Mtume mwenyewe kashasema kile ambacho mtanidhaminia kilokuweko katikati ya mapaja mawili. Haya, baina ya paja na paja kuna nini? Pana kichwa, pana kitu gani? Tusokwisha kila tunachoambiwa kwenye dini.
Hapo kasema matusi, hapo natukana, mimi simuwezi shehe huyu.
Basi unamweza mvuta bangi wewe. Wewe kile uniwezi, unanifahamu? Hutaki kuacha mabaya, umeyang'ang'ania. Umekuwa kama komba kaona dodo. Maana wengine huwa tunasikia,
Natukana, sijui anafanya hiyo.
Ela, haya yanafanya matusi, mimi nitatoa vipi mawaidha yasiyo matusi? Kwani mimi nakusudia kutukana au nisizungumze yale ambayo yanahusika? Nitafika wapi pahala pengine nikae
Nitabakia hapa, wawili wakikutana, sijui panafanyika hivi.
Tuseme ili wale wanaofanya waelewe.
Haijatokea katika mashehe kusema kama anavyosema mashehe wengine, hawana adabu, hawasemi, wanaogopa sasa kusema maneno kama hayo. Hawaogopi sijui.
Tena wengine kashauri kutukana vile. Wengine huwezi weka pembeni, sisi tutawaambia watu. Kama mnaonea haya kwa wengine kuambia haya mambo wanayofanya na yashakuwa yashakithiri hivi sasa. Kama tunaoneana haya hatufiki pahala. Lazima tuambizane ukweli, watu waache maasi. Tuache maasi. Na wakati mwingine tuyataje hasa midamu hatujataja kinaga ubaga ikawa kabisa tena too much. Imekuwa inaelekezwa tu vile yalivyo yanaelekezwa. Na sisi akili tunazo tu bana, kwamba tena mtu ndo afike pahala aseme hasa kwamba kitu fulani hiki hiki. Hiyo tena mnatusingizia, lakini mnajua wazi tunatumia baadhi ya mifano na mifano mingine watu wanafahamu, na akiwa kufahamu tunabadilisha mfano mwingine tunatoa.